Jina langu ni Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Frederick Mafuru, ni kamanda wa hifadhi ya Ibanda-Kyerwa. Tukio hili linahusu ukamatwaji wa nyara za serikali, nyara mbalimbali. Tulipata taarifa za kiintelijensia ya uwepo wa watu wanaojihusisha na biashara ya nyara za serikali, na watu hawa tuliwafuatilia na tulifanikiwa kuwakamata katika vijiji viwili, kijiji cha Muungano na kijiji cha Lusahunga katika wilaya ya Biharamlo mkoa wa Kagera. Watuhumiwa ambao tuliwakamata walikuwa na nyara mbalimbali. Walikuwa na meno mawili ya tembo, walikuwa na ngozi ya fisi, walikuwa na kichwa cha fisi, walikuwa na mkia wa nyati na vipande vitatu vya ngozi ya nyati, lakini pia walikuwa na ngozi ya swala pala. Nyara hizi zote zimeshakamatwa na tunazo mkononi hapa kuwaonyesha. Lakini pamoja na nyara, watuhumiwa pia walikamatwa wakiwa na silaha za kienyeji aina ya gobore, silaha mbili na risasi za kienyeji aina gololi, risasi tatu. Na vifaa vyote hivi vipo hapa kwa ajili ya kuonyesha wananchi kazi tunaifanya na mafanikio tunayapata. Sasa ninaomba kamishna msaidizi wa hifadhi anayesimamia pori la Rumanyika awaonyeshe nyara ambazo tumezikamata.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Charles Ngendo, ambaye pia ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Rumanyika Karagwe. Nyara mbalimbali zilizokamatwa katika tukio hilo, kwanza kabisa ni meno ya tembo mawili. La kwanza lina alama A kama inavyoonekana na ya pili ina alama A1. Haya ni meno ya tembo na hivyo inaonyesha kwamba jangili hawa waliua tembo na pengine wameua tembo wengi zaidi ya huyu mmoja ambaye meno yake yako hapa. Pia kwenye tukio hilo tulikamata silaha za kienyeji aina ya gobole mbili. Gobole hizi ndizo ambazo zinatumika kwenye ujangili na kama mnavyoziona zina uwezo wa kuua tembo. Kwa hiyo ni silaha ambazo za kienyeji lakini zinafanya uhalifu mkubwa sana kwenye maeneo yetu ya uhifadhi. Lakini pia tulikamata risasi za kienyeji aina ya goroli ambazo ndizo zinatumika tatu, zinatumika kwenye silaha hizi aina ya gobole. Kwa hiyo goroli hizi, risasi hizi za kienyeji mnazoziona zikiwekwa kwenye hiyo gobole pamoja na baruti na vitu vingine vinavyoweka hapo, mlipuko wake na utokaji wa risasi ya kienyeji inaenda kumuua tembo. Na hawa jangili wanajua maeneo gani ya kumpiga tembo ili aweze kufa. Kwa hiyo kwa kweli ni watu ambao wanatumia uhalifu na wana uelewa mkubwa sana wa hawa wanyama. Lakini pia tulikamata kichwa cha fisi kama mnavyokiona. Kwa hiyo fisi ni wanyamapori ambao wanatakiwa kuhifadhiwa, lakini wahalifu na jangili hawa wamekuwa wakiua fisi ambao ni muhimu sana katika hifadhi zetu. Pia kama taarifa ilivyosema, tumekamata vipande vitatu vya ngozi ya nyati, vipande vitatu kama tunavyoviona, lakini pamoja na mkia wa nyati. Kwa hiyo huu ni uthibitisho kwamba nyati huyu aliuawa pamoja na mkia wake kama unavyoonekana. Kwenye tukio hili pia tulikamata ngozi ya fisi, fisi madoa madoa kama mnavyoona. Kwa hiyo hizi ni biashara zinafanyika za nyara za serikali. Na mwisho kabisa ni ngozi ya swala pala kama mnavyoiona. Kwa hiyo vyote hivi vilikamatwa katika tukio hili. Kwa hiyo ni uhalifu mkubwa sana, ni ujangili mkubwa sana dhidi ya wanyamapori katika hifadhi zetu. Asanteni sana.
Kazi hii ilifanywa na askari wa hifadhi ya Ibanda Rumanyika pamoja na askari wa uhifadhi wa kikosi cha Ibanda Rumanyika na Ibanda Karagwe na Rumanyika Karagwe. Ni kazi nzuri, lakini pia tunapenda kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na vitendo vya uhalifu, hasa uhalifu wa kuua wanyama. Wanyama ni rasilimali kubwa ya taifa, inaletea taifa faida kubwa sana, na ni vizuri wananchi wajiepushe nalo na washirikiane na Shirika la Hifadhi za Taifa katika kulinda na kuhifadhi wanyama wetu, ili faida zinazotokana za wanyama zipatikane, lakini pia tuweze kuwatunza wanyama hawa kwa ajili ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Waandishi, ni kwamba tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa uhifadhi katika swala zima la operation. Na hizi operation, niwaambie waandishi, ni operation ambazo ni endelevu. Si kwamba labda tumefanya leo tumekamata hiki labda tutaacha. Tutaendelea kufanya hizo operation kote katika hifadhi zetu, Ibanda Rumanyika, Burigi Chato na hifadhi zote ambazo zinatamkwa kwamba hizi ni hifadhi za taifa kwa ajili ya kulinda rasilimali kubwa za serikali, kwamba sisi tumerithi ili na wengine tuwarithishe. Kama mlivyosikia, tunatoa wito kwa wananchi wote kulinda rasilimali zetu ili kwa ajili ya mapato ya taifa letu, uchumi wa taifa letu, lakini kwa ajili ya vizazi vijavyo. Nitoe tena wito kuwataka wananchi kwamba muendelee kushirikiana na sisi wahifadhi na hawa wahifadhi na sisi jeshi la polisi ambao tunaendesha operation kwa pamoja, ili hawa watu wenye silaha hizi wanatoka majumbani mwenu, na niwahakikishie kwamba hawa tulionao tunao wanne ambao tumewakamata. Wanne tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria, na tunasema na wote wote ambao wanajihusisha na ujangili huu tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Asanteni sana kutusikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.